Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana. Mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tuanzie nchini Ukraine pale ambapo tunakutana na hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba ombi la Ukraine la kutumia silaha za masafa marefu limekwama. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameondoa wazo la uwezekano wa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu za Marekani kuyalenga maeneo ya ndani ya Urusi, akisema hilo haliwezekani kubadili mwelekeo wa vita. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin ameondoa wazo la uwezekano wa kuiruhusu Ukraine kutumia silaha za masafa marefu za Marekani kuyalenga maeneo ya ndani ya Urusi, akisema hilo haliwezekani kubadili mwelekeo wa vita. Austin ametoa kauli hiyo wakati akihitimisha mkutano wa wadau wa kimataifa ambao unaiunga mkono Ukraine ambao ulifanyika katika kituo cha anga cha Marekani huko mjini Ujerumani. Wanasema mkuu huyo wa Pentagon alisema Washington pamoja na washirika wake wataendelea kutoa msaada mkubwa kwa Ukraine katika kupambana na uvamizi wa Urusi na kutangaza msaada mwingine wa dola milioni 250. Rais wa Ukraine Zelensky pia aliyehudhuria mkutano huo hapo awali aliwasilisha ombi la kupatiwa na kuruhusiwa kutumia silaha za masafa marefu kuyalenga maeneo ya ndani ya Urusi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba rais huyo wa Ukraine sasa hivi tayari ameshakwenda nchini Italia kwenda kutafuta tena maombi ya kuweza kupata silaha na msaada zaidi. Tunaambia kwamba rais wa Ukraine Zelensky amekutana na waziri mkuu wa Italia Meloni katika wakati anaongeza shinikizo la washirika wake wa magharibi kutoa silaha zaidi kwa nchi yake kuendelea kupambana na nchi ya Urusi. Wawili hao wamekutana kwenye mji wa kaskazini mwa Italia pembezoni mwa jukwaa la kiuchumi la kila mwaka ambalo linaandaliwa na taasisi katika masuala ya kisera. Meloni amemweleza Zelensky kwamba Italia haitoyumba kwenye azma yake ya kuisaidia Ukraini na kwamba serikali mjini Roma inafanya hivyo kwa maslahi yake ya taifa hilo. Zelensky pia amesafiri kwenda Italia siku ya jana kuhudhuria mkutano wa washirika wake nchini Ujerumani ambako amepatiwa ahadi ya mamilioni ya dola na msaada wa kijeshi. Alitumia pia mkutano huo ambao ulifanyika katika kambi ya kijeshi nchini Ujerumani kushindikiza kupatiwa silaha zaidi, hasa makombora ya masafa marefu. Twende Marekani. Marekani tunaambia kwamba hukumu ya Trump imecheleweshwa hadi baada ya uchaguzi. Jaji katika mahakama ya New York amekubali kuchelewesha hukumu katika kesi ya utoaji hongo inayomkabili rais wa zamani Donald Trump hadi baada ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Jaji katika mahakama ya New York amekubali kucheleweshwa hukumu katika kesi ya utoaji hongo inayomkabili rais wa zamani Donald Trump hadi baada ya uchaguzi wa mwezi Novemba. Jaji Giuliani ametangaza uamuzi wake hapo siku ya jana akisema kuwa anataka kuepusha minong'ono kwamba hukumu hiyo inalenga kubadili mwelekeo wa kampeni za uchaguzi. Hukumu hiyo ilikuwa imepangwa kutolewa Septemba 18, takriban wiki 7 kabla ya siku ya uchaguzi, na sasa inatangazwa Novemba 26. Mnamo mwezi Mei, jopo la wazee katika baraza la mahakama lilimpata Trump na hatia katika makosa 34 ya jinai yanayohusiana na mpango wa kumlipa pesa mcheza filamu wa ngono Stormy Daniels ili kumnyamazisha asitangaze mahusiano ambayo yangetibua kampeni za Trump ya urais ya mwaka 2016, na kucheleweshwa kwa hukumu hiyo ili afueni kwa Trump anayewania urais kwa tiketi ya Republican. Na kule nchini Israeli tunaambiwa kwamba Wapalestina 13 wameuawa kwa mashambulizi ya Israeli. Wapalestina wasiopungua 13 wameuawa na wengine 15 wamejeruhiwa leo hii katika mashambulizi ambayo yanafanywa na ndege za Israeli yaliyolenga shule moja iliyokuwa imehifadhi wakimbizi katika ukanda wa Gaza. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Kipalestina la WAFA. Watu 8 wameuawa kwenye mahema ya wakimbizi katika shule ambayo inapatikana katika kitongoji cha Jalaiba kaskazini mwa Gaza. Wengine 5 wameuawa pale Israeli ilipolenga jumba moja pamoja na makazi ya ndani ya kambi ya wakimbizi ya Nuseirat. Jeshi la Israeli limesema kwamba shambulio dhidi ya shule hiyo lilikuwa na lengo la kuisambaratisha mradi wa kundi la Hamasi. Hadi hivi sasa jumla ya Wapalestina 40,800 wameuawa na vikosi vya Israeli tangu ilipoanzisha mashambulizi katika ukanda wa Gaza kujibu hujuma iliyofanywa na Hamas ya Oktoba 7 mwaka jana, ambapo watu 1200 wameuawa ndani ya Israeli. Kule China tunaambiwa kwamba kimbunga Yagi kimewasili Vietnam baada ya kuipiga China. Kimbunga Yagi ambacho ndio kikubwa zaidi kimerekodiwa kwa mwaka huu katika bara la Asia kimewasili kaskazini mwa Vietnam leo hii baada ya kuipiga eneo ya kusini mwa China siku ya jana na kusababisha maafa ikiwamo vifo vya watu wawili. Kimbunga hicho kilianza nchini Ufilipino mapema wiki hii na kusababisha vifo vya watu 16, na hapo siku ya jana kiliwasili kwenye kisiwa cha China cha Hainan, na dhoruba yake iling'oa miti na kuharibu miundombinu ya nishati pamoja na barabara. Mamlaka ya Vietnam imesema kwamba mapema leo hii asubuhi kwenye mji wa pwani wa Hai Long kilikuwa kinasafiri kwa kasi ya kilomita 160 kwa saa. Sehemu ya mji huo ulio na idadi kubwa ya viwanda imeshuhudia uharibifu kidogo katika majengo pamoja na huduma za umeme pia zimetatizika. Mpenzi mtazamaji, katika bara letu la Afrika, Kenya pale tunaambia wazazi wanasubiri hatima ya watoto wao shule ambayo iliwaka moto. Familia za wanafunzi wa shule ya msingi nchini Kenya ambako bweni liliwaka moto usiku wa kuamkia siku ya jana Ijumaa na kuwaua watoto 17 wanasubiri kwa machungu kabisa taarifa za watoto wao ambao hadi hivi sasa bado hawajapatikana. Wanasema hapo siku ya jana naibu wa rais wa Kenya Rigathi Gachagua akiwa katika eneo la mkasa huo aliwaambia waandishi wa habari kwamba wengine 70 waliokuwa shuleni hapo bado hawajulikani walipo, lakini alijizuia kusema juu ya iwapo waliteketea katika moto huo. Janga hilo la moto kwenye shule ya msingi hiyo iliyopo katika kaunti ya Nyeri limetokea usiku wa manane kuamkia siku ya jana na kuteketeza bweni ambalo lilikuwa na wanafunzi 150. Rais William Ruto ametangaza siku 3 za maombolezo ya taifa kuanzia Jumatatu ambayo inakuja, na ameutaja mkasa huo kwamba ni janga lenye kutia machungu yasiyo na mfano. Na kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ameanza ziara yake nchini Papua New Guinea siku leo, ambako ametoa mwito wa kutumiwa rasilimali kubwa ambayo inapatikana katika taifa hilo kwa manufaa ya nchi hiyo. Akiwahutubia viongozi wa kisiasa na wafanyabiashara, Baba Mtakatifu Papa Francis amesema ni muhimu kwa maliasili ambazo zinapatikana Papua New Guinea ikiwemo madini, vitu vya thamani pamoja na gesi asilia viwanufaishe wananchi wote wa nchi hiyo. Matamshi yake yanakuja na yanachochea mjadala wake katika taifa hilo la kanda Pasifiki ambalo wengi wa raia wao wanaamini utajiri wao unawanufaisha wachache kwa njia za wizi pamoja na ufisadi. Anasema licha ya utajiri mkubwa wa maliasili katika nchi hiyo, ndio nchi maskini zaidi katika ukanda huo, na ni ya kati ya robo hadi nusu ya raia wake milioni 12 wanaishi kwenye umaskini mkubwa zaidi.